I want to see those who are still watching. I think I lost the network, but now I'm back. I want to finish up what I started. I don't know, maybe my viewers are those who are able to speak Swahili, but because they are not typing there, it is hard for me to know that those who are watching me, which language will be good for them, because some they understand English and some they don't understand Swahili, English. Some they understand Swahili, not English. So if someone type there down, at least I know where is he or she watching me from, and it's good for me to choose the language that I think it will be good for me to speak. So as I was talking that there is a blessing of a day. There is a blessing of a day. So the one of the ways to get this blessing of a day is by sending an angel before you. Sending an angel before you. You know, I said this, there is an angel that has to be sent every day to locate you where there is a blessing of yours for a day. Kuna malaika lazima atumwe, ambaye huyu malaika kazi yake ni kukulinda wewe, lakini pia kwanza kazi yake ni kutangulia mbele yako, na akishatangulia mbele yako maana yake atasafisha njia, ataondoa kila kizuizi chochote kile, anything that is on your way that is not pleasing God, angel will clear it out. That's why Bible says, God says, I will send the angel. Let me read it for you. It is in the book of Exodus. Kwa wale ambao wanatumia Kiswahili ni Kutoka 23:20. Biblia inasema hivi: tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. There is a destiny that God has prepared for you. There is a certain destiny. There is a certain destiny. It is there. It is there. The destiny is there, right there. And God wants you to go and get there to that destiny. If it is a blessing that God has prepared, it is called a place. A blessing is a place. Maybe you have been asking for the job every day, going out there, applying for the job, but there is no any outcome that ever came your way. Now, I want to challenge you. Did you send angels to go before you? If not, you are not too late. Wake up now, and before you go out there, send an angel. Send an angel. Kabla haujatoka kwenda mahali popote, tuma malaika atangulie. Unataka kwenda kuomba kazi, mtume kwanza malaika atangulie. Biblia inasema ni Kutoka 23:20, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Mungu akimwagiza malaika aende mbele yako, kufanikiwa wewe ni lazima. Mungu akiagiza malaika aende mbele yako, hauwezi kuishia njiani. Mungu akiagiza malaika aende mbele yako, baraka yako itakufikia. Mungu akiagiza malaika aende mbele yako, chochote unachokiomba kitakufikia. Why? Because God will send angel to go before you. Hallelujah. Exodus 23 verse 20. Chapter 23 verse 20. Now, there is another thing here that you have to understand. If you want to be awake enough to know that the devil has also his demons that he has to send that will go also before you to destroy God's plan. And these demons will be only able to destroy God's plan if and only if there is no prayer that is hindering him, that is hindering it. So these demons will not manifest if there is enough prayer that has been made for a day. This demonic will not succeed in their mission if and only if angel of the Lord will go before you. So when angel goes before you, when this demonic comes, he finds that the angel has removed every kind of barriers for you to get what God wants you to get. Hallelujah. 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 It is very important that you reach where God wants you to reach. And the only way for you to reach where God wants you to reach is by doing his will. If you're not able to do his will, Angels won't come your way. And even when they come your way, they won't be able to do anything because angels are guided by God. And when God sees that there is no holiness in you, angels won't go. Is somebody there with me? Is anyone there with me? I wish to see how many are following. Amen. Living without knowing where God wants you to be in a day, it is living without knowing. It is going without knowing where you're going. Living, just you are living, you don't know what God has for you, what God has prepared for you. Be sure that your way will be misled. Because for God to, for the blessing to locate you, angels to go there. And if you have not sent an angel, do you think what will happen? Means there is no a blessing that will locate you in a day. That which will come will not be the blessing, will be the daily bread. Here I'm not talking about the daily bread. Daily bread will come even if you don't pray. If you are a son of God, daily bread will come. What needs prayer is that thing God has really prepared for you. Are we together? So, if you want to be successfully in the day, make sure that you send angels morning before anything you start. Send an angel, let them go there. Send them, spread them out there. Let them pave the way. And there's an angel of every day, of a specific day. As I said before, that the angel of Sunday is not the angel of Monday. The angel that will go before you Monday is not the same angel will go before you Tuesday. Each day has his own angel that will go before you. Kila siku ina malaika wake ambaye Bwana anamtuma kwenda mbele yako. Na usipokuwa makini, usipokuwa mwombaji, maana yake utakuwa ukiishi bila malaika kwenda mbele yako. Lakini kama ukiwa unaishi sawa sawa na vile Mungu anataka, huyu malaika anaenda mbele yako. Lakini pia Mungu anatoa ahadi zingine nyingi. Anasema hivi, jifunzeni mbele yake, msikizeni sauti yake, wala msitie kasirani, maana hata samehe makosa yenu na kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Huyu malaika, Biblia inasema tujifunze kwake huyu malaika. Maana kumbe malaika anaweza akazungumza na sisi. Huyu malaika anaweza akatufundisha kitu. Malaika anakuambia acha hiki, fanya hiki. Sikiliza sauti yake. Sio mimi, it's not me, it's the word of God that he says. God will send an angel who will go before you. But this an angel has to speak something for you. And Bible says, hear what he says. Obey what he says. Learn what he says. And don't be angry on him. Because sometimes he can say, he can lead you to a place where maybe you think he is misleading you. Imagine, maybe yesterday you send your CV to a certain company. They didn't receive you well. Today you hear angel says, you have to go this way. The same company went yesterday. In a normal sense, it will be difficult for you to go back. Why? Because you went there yesterday and they didn't receive you well. So today, this angel says, go back again. Bible says, don't fall angry on him. Because he knows exactly what he is doing. And it is God who sent him, not himself. Hallelujah. Now, listen. 22, Bible says this. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kutenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa na adui, nitakuwa ni adui wa adui zako, yani mtesi wa wao wakutesao. Here, Bible says the angel, the specific angel that God will send. Yule malaika mahususi ambaye Mungu atamwagiza aende mbele yako. Biblia inasema Mungu atamwagiza nini cha kukuambia wewe, na wewe utafuata. Na Biblia inasema utakapoisikiliza sauti yake, Utakapoisikiliza sauti yake na kuyatenda yale yote ambayo malaika huyo atakuagiza kwa siku hiyo. Unanielewa vizuri eh? Na ya kusikiliza yale yote ambayo malaika atayaagiza kwa siku hiyo. Biblia inasema ndipo Mungu atakuwa adui wa adui zako. Kwa hiyo wale maadui wanaozuia usifikie hatima yako wanageuka kuwa maadui wa Mungu. Wale wanaokuzuia wewe usifikie hatua yako, hatua Mungu ambaye amekusudia, wanakuwa ni maadui wa Mungu. Imagine Mungu anakuwa adui wa adui zako. Mungu anakuwa mtesi wa wale wakutesao, wale wanaokunyima kazi, wale ambao unawaomba kibarua hawakupi na nafasi ipo, basi tu roho mbaya. Biblia inasema Mungu anakuwa ni adui wa kwao. Imagine. Lakini ni pale utakapomsikiliza huyo malaika akikupa maelekezo na kuyafuata. That means kinyume chake usipomsikiza malaika, uwe na uhakika maadui watakutesa ni balaa, wachawi watakutesa ni balaa, watu wa mbalimbali watakutesa ni balaa. Why? Kwa sababu hakuna nguvu yoyote inayotangulia mbele yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ili Mungu awe adui wa adui zangu, kuna malaika lazima amtume. Na huyo malaika akimtuma lazima nimsikilize. Ninapomsikiliza huyo malaika ndipo ninapojiungamanisha na baraka yangu ya siku. Amen. Tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea wakati mwingine. Naona tayari watu wameshaanza kuingia makazini, wako busy, lakini make sure ukipata hii video kama hujamwagiza malaika aende mbele yako, mwagize. Alafu mimi na wewe tutaonana tena wakati mwingine. It's Prophet Dennis. Shalom. Love you. You can share this video and also you can comment and also you can like it for God's glory. Shalom.